Serikali imeanza kukarabati barabara ya eneo la Matondoni-Amu katika kisiwa cha Amu ili kurahisisha usafiri wa wakazi wa eneo hilo. Barabara hiyo ya Amu Matondoni ambayo ni ya kilomita 8 ni ya michanga ya baharini na wakazi wengi hupata ugumu wa usafiri, hali ambayo imetoa mianya ya visa vya uhalifu. Wakazi hulazimika kuchukua zaidi ya saa moja ili kufika Amu kupata huduma mbalimbali ikiwemo za matibabu kupitia barabara hiyo.
Hiyo miradi tulianza huu mwaka wa 2019 na 2020. Tulianza katika financial year iliyopita. Kwanza tuliifungua kwa sababu hapa iko na barabara, kwa hivyo tuliifungua kwanza, tukafanya what is called formation. Ndio sasa tumerudi kwa phase 2 tufanye cabro works, kwa sababu hapa kazi ambayo inaweza fanyika ni cabro, kwa sababu ni barabara ya mchanga.
Utaona hapa mtu kutoka paka Lamu inaweza kumfikisha paka kwa 200, ambapo 200 ameenda, 200 amerudi, hiyo ni 400, ambao ukiangalia katika kijiji hiki watu ni maskini. Mtu anaweza kufanya kazi, at the end of the day amepata 300, 400. So ukiangalia mtu ukiwa atatumia boti kwenda Lamu, huwa ni siku yake nzima ameitumia ile gharama ya kuenda tu ni transport. Lakini tukitumia barabara, mtu anaweza akatumia shilingi 50 akachukua bodaboda na ikamfika, kwa sababu ni dakika 5 tu, haifiki hata dakika 10 kwa bodaboda.
Ili hii barabara nayo ikimalizika itaweza kutusaidia katika usafirishaji wa bidhaa kama vile samaki, vile vile watu wataweza kwenda kwa urahisi. Bidhaa ambazo tunatoa Matondoni ama tunatoa Lamu Town, pia watalii, vile vile watoto wa shule wataweza pia kusafiri kwa urahisi.